Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Amen. Naye mke wa Mutuma alitoka hospitali, tupigie Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hiyo Mungu alifanya, na Mungu ni mzuri. Amen. Hata Maureen pia anaendelea vizuri. Tutaongea vitu baadaye. Tutakuwa tusikie neno la Bwana. Amen. Genesis 45 verse 1 anasema, hapa Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoke kila mtu mbele yangu, wala kusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaa sauti akalia, nao Wamisri wakasikia, watu nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu baba yangu angali hai bado. Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibu kwangu basi. Wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Weka verse 26 ili kwa ajili ya muda. 26. Wakampasha, weka 25 ili tupate vizuri. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Alipoona magari yaliyompeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yake ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Bwana Yesu asifiwe. Haukufi mpaka uone makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Hautaondoka duniani. Ile maono uko naye, ile ndoto uko naye, hata kama mwanzo ulipokea ripoti mbaya, Mungu atageuza na itakuwa ripoti nzuri katika maisha yako. Mtu aseme amen. Neno letu la mwaka natoka hapo. Yusufu alikuwa mtoto wa pili wa mwisho wa Yakobo, na akaambiwa na Yakobo ya kwamba chukua chakula, kaangalie ndugu zako na mifugo inaendelea. Na alipokuwa kiwanjani akiwapekea chakula, that Genesis, wakamuona kwa umbali, wakasema tumuue huyu jamaa tuone itakuwaje ndoto yake. Na alipofika kwao, Rubeni akamwambia hapana, msimuue, tumtupeni katika imbirika shimo isiyokuwa na maji. So Yusufu alipofika, wakamtoa kanzu aliyekuwa ameshona baba yake yenye kala nyingi, na alipomvua wakampiga, wakamtupa kwa shimo. Na akiwa hapo wakaona Ismaili wakipita wanakinenda nchi ya Misri. Waismaili wakawauzia, wakamuzia Yusufu. Yusufu akaondoka akaenda na Ismaili, wakamuuza kwa nyumba ya Potifa. Akawa kwa Potifa, akawa mtawala, akasaresha na akatipa hapo kwa Potifa, akainua kisu mwanamke wa Potifa, akasema nataka kumlipwi. Yusufu akatolewa hapo, akarushwa korokoro. So jamaa anashindwa, ametoka mateso hii akaenda mateso hii, akatoka hii akaenda hii. Sasa baba yake ndugu zake walipomuua, ile kanzo walikatakata, wakapaka damu hii, wakaenda kwa baba yake, tambua kama hii ni nguo ya Yusufu, tumeokota barabarani, ni kama mnyama amemrarua.
Maandiko yanasema ya kwamba Yusufu, Yakobo alipoiona akalia machozi, akakataa kufarijiwa, wakaja kumfariji ikashindikana. Yusufu akasema, Yakobo akasema, mtoto wangu wa ujana wangu, wa uzeeni wangu zamani, mtoto wangu wa uzeeni wangu amerua na wanyama, akapewa nguo, akaona ni yeye. Yusufu ni baba yake Yakobo, babake Yusufu Yakobo, ni kama alikufa ya usiku na akawa tena hana matumaini ya maisha. Jamaa akakaa, lakini Bwana alikuwa na maono, alikuwa na mipango ya kuheshimisha Yusufu. Hapo hapo Yusufu alikuwa ameota akiwa mtawala, akitoa ndugu zake, akitoa dada zake na mpaka babake mama yake. Lakini Yusufu alipo korokoroni, kumbe bado katika makusudi ya Bwana. Sikia nikwambie, kuna mapito unapita, kuna hali unapitia, lakini kama uko ndani ya Bwana usiwe na hofu, bado katika mipango ya Bwana atatimiza kwa wakati wake. Jamaa kuna ndoto na ako korokoroni, hana maono, ako korokoroni, hajua atafanya nini, itatimia lini na siku gani na akiwa wapi.
Bwana asifiwe. Siku moja Yusufu anaitwa nani? Si Yusufu, anaitwa ndio nasikia microphone inanifinya, kumbe imenitolea sauti.
Siku moja Yosefu akawa korokoroni, naye Farao akawa kuna watu ambaye wametupa korokoroni kwa ajili ya mashtaka, na wakaota ndoto, akawatafsiria ndoto. Walipopata tafsiri ya ndoto, mmoja akarudishwa kazi yake, mwingine akauawa. Na akamwambia, ukienda unitaje mbele ya Farao, maana mimi Mwibrania nilikuja huku na sina hatia, nimewekwa sina makosa. Sikia nikwambie, wakati Mungu anakuandaa unajikutanga maeneo mambo mengine unawekelewa, hata uyajui na hata uelewi inaenda, unakuta umewekelewa. Lakini angalia, akaekelewa na wakamweka. Alipoenda kama si kuwekelewa na mwanamke Potifa, hangeweza na angeingia katika maeneo ambayo ilikuwa ya kukutana na yule mfanyikazi wa Farao, lakini Mungu alikusudia akaekelewa. Na inaweza kuwa jamani, unapitia maisha unashindwa, kwa nini sijakosea mtu, sijafanya dhambi, lakini mapito ni ya nini? Ni kwa sababu sikia, mkono wa Bwana ukajua jambo lako, kisha na maana hakupatia ushuhuda. Wakifika mwisho ukute jambo la kuambia watu Bwana kalitendea. Usiogope wakiongea juu yako, usiogope mambo ikiwa magumu, utapata ushuhuda akushuhudia watu yale Bwana amekutendea. Utapata ushuhuda wakati mmoja watakuta umeinuliwa na utashuhudia matendo ya Bwana katika maisha yako. Sema ndio.
Maandalizi ya ushuhuda haikuangi rahisi. Hii ni maandalizi ya ushuhuda, haikuangi rahisi. Lakini Bwana akawa amemwandaa ushuhuda. Sasa ndugu, njaa imekuja. Yakobo akawaambia nendeni Misri, nasikia kuna chakula. Wakaamka wakaenda Misri, wakapewa, wakanunua chakula. Yusufu akawatambua. Sasa baadaye wakaenda tena mara ya pili, wakaenda mara ya tatu. Mara ya pili akauliza, na baba yenu angali yako hai? Ambia baba yetu ako hai, lakini mzee sana. Na mna mtoto mwingine? Wanasema tunaye ambaye ni mtoto wa uzeeni pia wa baba, ni Benjamin, alikuwa last born wa Yakobo. Tunaye huyo mtoto. Maandiko yanasema akamwambia kwamba muende, kama sisi si wapelelezi, endeni mulete huyo mtoto nimuone. Akamwambia baba yetu hatakubali akuje. Akamwambia lakini kama hamtakuja naye hamtaniona tena. So akapewa chakula wakaondoka. Wakiwa njiani, wakifika nyumbani, akaambia kina Simeon, kina Yuda, wakaambia Yakobo ile maisha tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa chakula ikaisha. Yakobo akamwambia chukueni endeni sasa Misri. Akamwambia sisi hatuwezi enda. Ule mtu maneno alituambia ni makali sana. Sisi hatuendi tusipoenda na Benjamin. Yakobo akauliza, mnataka kushusha muvi zangu kaburini mapema?
Mtoto wangu hayuko, ule Yusufu alikufanga. Sasa nataka kuniondolea mwingine. Yuda akamwambia, nakuapia nitakuletea mtoto. Maandiko yanasema ya kwamba Yakobo akampatia mtoto, lakini akamwambia shika paja yangu niapie. Anamwapisha, akamwambia usipoona mtoto mabaya yatakupata maisha yako yote. Wewe ni kama amemlaani. So amefika Misri ya Benjamini. Wakati Benjamini Yusufu alipomuona maana ndugu yake, akaingia ndani akalia machozi, akavuta machozi, akarudi tena kuwasalimia. Analia, anaingia ndani tena, anavuta machozi, anarudi tena kuwasalimia. Baadaye akajua nitaachwa na Benjamini. Akaenda akaambiwa wafanyikazi wake, au wafanyikazi, mweke ile pesa umekuja naye, rudisheni kwa vikapu vyao, na kikombe yangu ya dhahabu wekeni mfuko wa Benjamini. Na wakashonewa, ikawekwa wapunda, wakawa wanasafiri. Wao hawana habari chochote kimefanyika. Kumbe Yusufu Mungu anamtumia njia ya kuokoa familia yao na njaa. Anashua atawasaidia. Wanasema kwamba wakiwa njiani akaambiwa wafanyikazi wake Yusufu, muwafuate, muende. Ule mrudishe Benjamin. Wakiwa njiani wakaona farasi inakimbia, zikawafikia. Anambia, kwa nini mmefanya hivi? Mmeiba kikombe ya dhahabu ya Yusufu. Yule akamwambia mtu ameiba. Akamwambia angalia kila kitu. Ule utakuta ako naye atakuwa mtumwa huko Misri. Na yule amewekewa kikombe ni Benjamin. Ule babake alisema usirudi bila yeye. It's very risky. Bwana Yesu asifiwe. Wakachusha kwa punda. Wakikagua pesa iko ndani, wamerudishiwa pesa. Wakikagua kwa gunia Benjamin, kikombe kikapatikana. Yuda akapiga nduru. Akajua sasa ameisha. Ilibidi warudi tena Misri. Wakarudi Misri. Waliporudi Misri, maandiko yanasema ya kwamba akaenda akamwambia Yusufu, ninaomba mimi niwe mtumwa wako kwa niaba ya ukijana. Akamwambia baba yangu aliniambia nikiundi bila kijana yeye ni kufa atakufa. Na akaniambia taabu na shida itanifuata siku zangu milele. Aliposikia Yusufu na hata kuona baba yake. Aliposikia hivyo akalia. Baadaye 45 inasema ya kwamba akawaita akamwambia kwamba mimi ndiye ndugu yenu mliyeuza nchi ya Misri. Akawashangaza, wakaagiana, wakalia kilio kikubwa sana, wakaliana. Akamwambia baba yenu ako hai, yungali mzee ako hai, mzee ako hai. Hapa ndio tunaona sasa Yusufu anatuma watu kwenda kuchukua baba yake. Anasikiza, baba yake anangojea chakula, na kumbe magari imetumwa ya farasi iende imchukue, si aende mahali ambapo ya kuombaka chakula, akapeleka mahali kuna hoteli ya chakula. Sikia nikwambie, Mungu atafanya kitu. Ukingojea 1,000 utapata 100,000, ukingojea 100,000 utapata milioni, ukingojea shamba moja utapata ingine. Huyu Bwana hii mwaka hakushangaze. Huyu Bwana hii mwaka hakushangaze. Yule Bwana alishangaza Yakobo akingojea chakula, akaona magari, akaona jeshi ya Misri, akachukuliwa akapelekwa Misri. Huyu Bwana akushangaze, huyu Bwana akushangaze. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu akushangaze. Hautamalizwa hii mwaka, utapea, utafanikiwa, utaongezeka na kutangazia, hautazuiliwa. Hakuna uchawi, hakuna majini, hakuna uganga utakuzuia. Sema fire, sema fire, sema fire. Haleluya. Mzee anangojea chakula, wanakuja magari na mafarasi na kumchukua kutoka leo hautakuwa mtu wa kwenda chakula Misri, utakaa Misri mahali kuna utere. Na kutabiria mwaka, pokea roho ya utere, pokea roho ya utere, pokea roho ya utere na kunenea kuanzia leo, roho ya utere. Mahali uliambiwa hakuna njia, pokea njia. Mahali uliambiwa hakuna nafasi, pokea nafasi. Mahali uliambiwa
Utaenda mbali, nakutabiria fanikiwa, uende mbali. Inakanusha mipango ya adui juu ya maisha yako, inapanuka, inakanusha mipango ya mashetani kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Ni mimi Yusufu mliuza, niko hai, natawala Misri. Endeni mkuje nyote, nitawalisha,
nitawashibisha, nitawabariki. Wengi wenu mko hapa, mtalisha jamii mzima. Mungu atainua level ya kwamba ya kulisha jamii mzima. Na leo kula kwako ni shinda, kuvaa ni shinda, kuishi ni shinda. Naongea na wewe, hauna mwelekeo, haujui kesho itakuwa namna gani. Nimetumwa na Bwana nikutangazie, usiogope, hatafungua njia, hatakushangaza. Waliokukataa watakuja ukuta ukiwa unatawala, ukiwa unatawala kibiashara Namanga, Kajiado County, taifa la Kenya. Pokea mafuta ya kutawala, pokea neema ya kutawala. Sema ndio.
Hey. Sasa jamani, Yusufu, ni mimi mliniuza. Mimi mliniuza, sikuwa na kiatu mkiniuza. Hata nguo niliacha nyumbani na koti ya baridi mkaachwa naye. Lakini leo natawala nchi ya Misri. Mimi ndio mkubwa huko. Nagawa chakula, nangoa maji, nagawa kila kitu. Na kutoka leo mstastarehe, mtastarehe. Endeni mkuje, nitawalisha, nitawafanikisha. Endeni baba, umwambie niko hai, hakuja tena. Hata baba yake alipoambiwa hakuamini, lakini alipoona magari aliyomwendea makasha ya heshima, akaenda katika heshima na akafika akakaa Misri akila kunywa mpaka akafa. Watu wa Bwana, hii mwaka nyumba ya Rhema tutashangazwa, tutapokea watu wengi, utapokea pesa mingi, utapokea kazi mingi. Nasikia niambie mtu, kuna kazi inakuja, utachagua unataka kazi kama 5, kazi kama 6 inatokezea, utaitiwa. Hey, hey, hey. Haleluya.
Tumekuta Yusufu yuko hai, ndiye mtawala Misri, ametawala Misri. Hata umeanza mwaka na machozi, utamalizia na machozi ya furaha. Utamalizia machozi ya furaha. Nimekutangazia, hata ulianzia mwaka ukiwa na kilio, ukiwa bila mwelekeo, na kuletea habari njema, utamalizia na furaha ya machozi, ya machozi.
Ndiye mimi huyu mliyeniuza, na sio nyinyi, ni Mungu alifanya kunitangulisha niokoe mataifa kama leo. Si kuitwa tu niokoe nyinyi, niokoe mataifa kama nyinyi, niokoe mataifa kama leo hii. Kwa hivyo mahali ambapo Mungu ametupeleka ni kuokoa vizazi, ni kuokoa makabila. Kila mtu duniani anakujanga na baraka zake ziko ndani yako. Kuna baraka watu wengine, kuna utajiri watu wengine. Hey, jamani, Mungu atupeleka level pasipo wewe kuna mtu anajenga nyumba, pasipo wewe kuna mtu ananunua gari. Maana wewe ndio ulikuwa ulishuka duniani na baraka zake, ulishuka duniani na utajiri wako. Sema Baba, hii mwaka nishangaze, hii mwaka nishangaze, niheshimishe kwa jina la Yesu Kristo.
Sababu akasema ni mimi ndugu zenu, ingieni mkule na mkunywe, kujeni mkule. Mliniacha wakati nilikuwa naletea chakula nimetumwa na baba. Sasa I have mine, niko na yangu, nina mtoto na watoto na niko na mke. Kujeni msherekee. Tuliachana nikiwa sina chochote,
Jamani watu wa Mungu, hata kama naambia watu hujui Mungu anabariki watu, wewe niangalie mimi niliokoka sina chochote, hata nini nilikuwa naishi kwa dadangu Mombasa, niangalie tu jamani. Lakini siri moja tu ya kwenda mbali ni ya kupenda Mungu na kutubu. Unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa una masomo, lakini wewe kaza kupenda Bwana. Huyu Mungu atakushangaza. Kaza kupenda. Maana sababu Bwana Suleimani akapenda Bwana na akamuinua na akamtukuza. Wewe jikaze. Unaweza kuwa kusoma haujui chochote, lakini moyo wako kaza kupenda Bwana. Akiupata Bwana utapata uzima, utapata heshima, utapata baraka, utapata kibali. Haleluya. Bwana asifiwe. Ingieni mkule na mkunywe. Na hiyo surprise adona. Umekuta akiheshimika Misri mzima. Farao alimwambia hivi, kwa neno lako mtu yote asinue kichwa Misri mzima. A foreigner man. Kwa neno lako Misri mzima, mimi peke yake Farao nitakuwa juu yako, lakini wengine wote hata Potifa na mke wake wako chini yako. Nitangwa hona. Unaheshimika mahali ambapo hakutarajia. Unaheshimika mahali ambapo hii mwaka hii wewe ngojea tu. Utasalimia watu mikono hivi. Yaani ushike mtu hata rais umshike kwanza ni wewe. Na toka mikono mitupu. Hii mwaka tu hivi gavana, MP, mtu mkubwa katika nchi ya Kenya, utamsalimia hivi, achomoe mbasha, akupatie, akwambie enda ukanywe chai. Hii mwaka utaheshimishwa, utaheshimika, utaheshimika, utakutana watu mashuhuri, wewe baraka kwa maisha yako. Walikuta Yusufu akitawala nchi ya Misri, akawapa pesa, akawapa chakula, wakarudi nyumbani kwao.
Amen. Glory to God.
Kuheshimika. Bwana asifiwe. Heshimika. Kila mahali ukienda unapata kuheshimika. Kila mahali ukienda unapata nini? Heshimika. Si watu wengine wanaambiwa songeni huko mbele, unakuta umekaa mbele, wewe rudi kule nyuma. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Wewe toa hiyo sura yako hapo inakaa, wewe rudi kule nyuma. Sema sio mimi. Popote tu jamani. Akasema hii kiti ni ya fulani, tumeweka hii kiti fulani. Hii kiti tumepreserve fulani. Lakini alikuwa mpaka preserved. Na akiweka yule mtu mwingine, maana ni kiti yako umewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Ile anaitwa Samuel akasema ya kwamba hatutaketi mpaka Daudi afike. Hakutaketi mtu hapa mpaka Daudi. Hii ni tangu heshima. Wako nyuma hata kama ako wapi Kilimambogo wanasema amketi mpaka afike. Maana jambo la kwanza Daudi alikuwa mfalme. Na mfalme akiingia tu aketingi. Na bana mafuta yamwagiwa. Lakini mbingu imepitisha ile mfalme akasema hatutaketi mpaka atakapofika. Alipoenda Sauli akaenda kufuata punda. Amekuta Samueli, akasema Samueli akamwambia yale Mungu alimwambia, akamwambia tupande mahali pa juu. Alipofika Samueli akasema leteni mguu ya choma. Yeye nilikuwa nimekelea, nimekesha kwa sababu ya mtumishi wangu, sababu ya mtumishi Sauli. Leteni kipande ya choma nilikuwa nimekesha. Akasema ya kwamba wakapanda chumba cha juu, nyama ikaletwa, wakala, wakanywa. Hii ni heshima, na akamwelezea habari za ufalme.
Amen.
Unajua Sauli aliambiwa hivi, sikiza. Sauli, Mungu wetu ni wa kushangaza. Sikiza, Sauli akaambiwa hivi, alipoulizia hii mji hakuna muonaji, akaambiwa kuna First Samuel chapter 9, chapter 9, chapter 9, chapter 9 verse. Chapter 9 verse. Eka 10. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule uliokuwa mtu wa Mungu. Haya. Hata walipokwea kwenda mjini, wakutana wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Hiyo nilikuwa nataka kuelezea hiyo. Wakamwambia, je, muonaji yuko? Haya. Na wakawajibu wakisema, yuko. Tazama yuko uko mbele yako. Fanya haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu.
Mkaingie mjini tu, mara mtamuona kabla ya kwea kwenda mahali pa juu, hale chakula. Sikiza hii pia nilikuwa nataka kuelezea hii. Hale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu ndiye aliyebarikia dhabihu. Kisha watu walioalikwa hula. Basi kwea sasa, maana wakati huo ndio mtakapomuona. Sikiza vizuri. Wanaambia Sauli hivi, Samueli anaenda mahali kuna chakula, na baadhi aliyekewa chakula mmoja wao ni huyo anauliza wasichana habari ya Samueli. Umeelewa hiyo Kiswahili? Ule anauliza habari ya Samueli, ile chakula imewekwa ni yake na hana habari. Hiyo ni little surprise. Unauliza mtu, si unipe lift, na ametuma kuletea gari. Anambia sasa lift ya wapi? Shika funguo, shika funguo. Hiyo ni little surprise. Sasa hii anauliza, akaambiwa kwamba anakimbia, anaenda pale pa juu. Kwa sababu gani? Kumeandaliwa dhabihu na kuna chakula, na itakuliwa mpaka akuje atoe dhabihu. Akishatoa dhabihu ndio tukule chakula na wengine waendelee na mambo yao. Na kumbe dhabihu moja ni ya Sauli, nyama imechomwa ni ya Sauli, lakini Sauli ana habari. Na kuombea Bwana, patana na mambo mema hata mengine haukujua, haukuambiwa. Na kuombea mwaka habari njema ambaye ni yako. Bwana akushangaze, Bwana akushangaze. Haleluya. Mukaingie mjini tu, mara mtamwona kabla ya kwea kwenda mahali pa juu, hale chakula, maana watu hatakula hata yeye atakapokuja, sababu yeye ndiye anayebarikia dhabihu. Kisha watu walioalikwa ula. Basi kwea sasa, maana wakati huu ndio mtakapomuona. Basi ingine. Nao akakwea kwenda mjini, na alipokuwa akiingia mjini, tazama Samueli akatokezea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amefunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamuendea akisema, kesho wakati kama huu nitaleta mtu kutoka nchi ya Benjamini, na utamtia mafuta ili mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye ataokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewagawia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikia. Atasema nilipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye aliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayemiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkalia Samueli langoni akasema, tafadhali niambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Hata Sauli yenyewe ana habari kama ndio Samueli. Na Samueli ana habari zake. Umenipata? Bwana anamwambia kila kitu kumhusu. Lakini jamaa hana habari. Mpaka anaulizia mwenye habari yake, anamuulizia kwa mwonaji ni wapi? Siku moja pastor mmoja alifanya hivi. Akaenda, akataka kununua mixer ya kanisa. Akaenda kwa benki. Kwa account yake akaangalia kama atapata loan. Akataka kununua 80,000. Two, ilikuwa 207. So alipoenda kwa benki akaambiwa ile loan inaweza qualify ni 7,000. Nataka kununua mashine 18,000. Sasa ule mwenye nyama akamwambia, you cannot qualify, huwezi qualify pastor, chukua loan. Akaambia sawa. So pastor akitoka kwa mlango hivi, ule mahali kwa credit akamuita, akamwambia hebu rudi kidogo. Wewe ni mchungaji wa kanisa gani? Akamuelezea. Akaambia wakati umetoka hivi, Mungu ameniambia nikupatie 20,000. Elfu akachomoa kipochi. Shika. Mungu loan yake ilikuwa 7,000. Lakini akapewa elfu ngapi? Asubuhi akaruka Nairobi akaleta mashine. Na kupewa ushuhuda mtu mzuri ambaye anajua vizuri sana. Lakini yeye alikuwa anaendea nini? Loan. Ndio nataka kushangazwa na hata leo Bwana ushangaza watu wake. Ushangaza watu wake. Yeye amewazia Mungu kumnunulia mixer machine. Kumbe naye Bwana ameandaa mtu wa benki ampatie pesa. Na amjui. Ndio wakati mbele Mungu ameniambia nikupatie 20,000. Chomoa kipochi, shika mchungaji. Pastor mwingine anasema alijenga kanisa ya kuama. Ilipokuama ikawa sasa Amenyamaza, akaachana na washirika wametoa pesa wakachoka, akaachana na washirika kutoa pesa tena. Akamwambia Mungu malizia hapo umebakia. Sisi tumetoa tumechoka. Sasa amekaa nyumbani, akiwa nyumbani, sasa nikamwambia siende kanisani tu, tembea hapo kanisani. Akasema akaenda kanisani, akakaa, akafika. Alipofika kanisani akakaa hapo. Kulikuwa kanisa kubwa sana. Na akawa watu over 80,000. Sasa akasema alikuwa akaona gari imeingia. Jamaa akaingia na gari, akasimama, akamwambia, akamuuliza, "Ai, nimeona mbana yako pale. Unakuanga hapa?" Akamwambia, mimi nakuona kwa TV ukihubiri na pastor hakuanga kwa TV. Hai, na unanibariki. Na nimekutafuta sana. Nimekutafuta sana. Unatubariki kwa TV. Jamaa akamwambia, hii kazi ya Mungu, umefanya kazi nzuri aje. Ah, hii kazi ni kubwa sana. Akamwambia haya sawa, twende kwa gari yake. Jamaa akaenda kwa gari yake, akatoa checkbook. Akamwandikia cheki tatu. Akasema cheki moja ingebeba pesa ile alikuwa anamwandikia. Ngapi? Tatu. Akamwandikia cheki ya kumaliza kanisa, kununua viti, kununua vyombo, kila kitu akamwachia. Akasema yeye alikuwa nyumbani. Sasa akamwambia toka tu enda kanisani. Surprise. Surprise. Ondoa akili yako watu. Tazama Bwana hatakushangaza. Akasema Bwana hatafanya njia mahali hakuna njia. Mlango mmoja ikifungwa hakufungulia mwingine. Na kutangazia hii mwaka milango mpya ifunguke kwa maisha yako, kwa kazi yako, kwa jamii yako. Bwana afungue njia mpya kwa maisha yako. Sema haleluya.
Njia mpya. Bwana asifiwe. Hata wale Bwana wanga anafanya na anatenda. He surprises you. Anakushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Anakupigania, anakuongoza. Usiogope. Simama na miguu yako, simama na miguu yako. Takajiombee, mwambie Mungu na mafuta popote nitakapoenda kuanzia leo Bwana nishangaze. Mafuta ya surprise, anointing of surprise and honor, sit upon me. Nikalie mafuta ya surprise and honor, kuheshimiwa na kushangazwa. Naomba mafuta. Inua sauti yako jamani. Wengine ukiwa Jumapili hapa, ile ushuhuda utatoa, watu watashangaa. Jumapili utakuja na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, inua sauti yako, jiombee, jiombee. Omba mafuta, mafuta ya kuheshimika. Baba nakuomba, Baba nakuinua, Baba nakushukuru, Baba nakutukuza. Mafuta, anointing surprise and honor, sit upon me, sit upon me, be on my leg, be on my hands, be on my leg, be on my eye. Hata macho yangu, hata mikono yangu, hata miguu yangu ikabebe mafuta ya kushangazwa, ikabebe mafuta ya kushangazwa, ikabebe. Naomba hata Bwana kivuli changu, my shadow, carry anointing of surprise. Kila mahali nitaenda nikitoka hapa kuanzia leo mpaka mwisho wa mwaka, surprise asubuhi, surprise mchana, surprise usiku, surprise mafuta ya kuheshimika, unikalie, unikalie, unikalie. Surprise me, O Lord, financially. Ekatakaba emekaya, nimekataa kwa mtu wa kawaida, nimekataa. Naomba anointing, anointing, surprise, anointing, surprise. Ushuhuda nitatoa Jumapili, ana Bwana utalishangaza, utalishangaza. Eketakaba ebesharaba eketakada ebokataya ekatakaba eketaraba. Hiyo neno ni sehemu yangu, hiyo neno ni sehemu yangu, hiyo neno la mwaka ni sehemu yangu. Sitazuiliwa, sitapingwa, sitaonewa. Bwana nishangaze, Bwana nishangaze, Bwana nishangaze. Elemo chisa, elemo chisa, elemo chisa. Isharaba, eketaraba, eketarababa, ele sharababa. Yeah. Hata kila mtu asongee hapa upake mafuta. Songea hapa, I want to anoint everybody. I want to anoint you. Mikono na sura, weka mikono yako mbele katika jina la Yesu Kristo. Songea mbio, songea mbio, songea mbio. Songea mbio kwa ajili ya Yesu Kristo. Na achilia anointing. Surprise and honor. Nikupa mafuta unarudi unaenda kujiombea. Surprise and honor. Bwana.